Kwa shida zote sitahuzunika, Yesu ni mwamba ameniokoa. Kwa yote sitahuzunika, Yesu ni mwamba ameniokoa. Ondoka, ondoka, uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Utukufu wa Bwana umekuzukia, mataifa wataikimbilia nuru yako.
Hamuwezi, hamuwezi. Fanya kunifuata wewe adui, usipate hata ukiwa na risasi. Talanta niliyo nayo ni ya Mungu, hamuwezi kuniua, hamuwezi, hamuwezi, hamuwezi kamwe, hamuwezi. Madawa yako yawezi ya Mombasa, madawa yako yawezi ya Tanzania. Talanta niliyo nayo ni ya Mungu, hamuwezi kuniua, hamuwezi, hamuwezi kamwe, hamuwezi kamwe, hamuwezi. Hamuwezi, hamuwezi, hamuwezi kuniua. Talanta niliyo nayo ni ya Mungu, hamuwezi kuniua, hamuwezi, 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 hamuwezi kuniua. Talanta niliyo nayo ni ya Mungu, hamuwezi kuniua, hamuwezi. Mbinguni kuna makao, makao ya milele, ni wema ndio wastahili waovu jehanamu.
Mzuri hekalu la Mungu takasa, kiburi kimewatawala, nashangaa ni wokovu gani?
Asifiwe. Tupigie kwaya yetu makofi. Mtoto wa mami, shikilia tu hapo. Dunia imekuwa ingine, hata nafikiri hakuna haja ya kukuambia, wewe mwenyewe unajijazia. Tushike Mungu wa mami na nguvu. Siku hizi za Herode, siku hizi ni hatari, tukimbilie Yesu atuokoe. Siku hizi za Herode, siku hizi ni hatari, tukimbilie Yesu atuokoe. Siku hizi za Herode. Mtoto wa mami, Biblia.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Ni shukurani kwa Mungu wa mami, ni kwa neema zake ametulinda wiki mzima, ametupa nguvu, tumefika siku ya leo tuko wazima. Tuzidi na kumshukuru na kumuhimidi. Maadui wa Yerusalemu wapate kushindwa, maadui wa washirika wapate kushindwa. Kwa imani tunasoma kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana, mlango ni wa 5 mstari wa 20. Nitasoma kwa imani. Nasi twajua kwamba Mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tujue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli.
Yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyo ndiye Mungu wa kweli na wa uzima wa milele. Na Bwana abariki maandiko.
Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tujitakase, watoto wa mami.
Nitayainua macho yangu, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu, msaada wangu watoka wapi? Nitayainua maombi yangu, nitainua Yerusalemu. Inua mikono yako juu, ambia Mungu akupatie msaada wake. Itisha Roho wa Bwana, ambia Roho Mtakatifu akuwe msaada wako. Ambia Mungu akuwe msaada wako kwa kila tatizo unalopitia. Acha Mungu awe msaada kwa maisha yako. Nitayainua macho yangu, tazama Mungu wa mami.
Tunafaa kushukuru Mungu wa mami na mami mwenyewe. Saa hii mnaona vile shetani ameinua kichwa, ameamua kuwamaliza watoto 16 kufa siku moja, na ni watoto wa kike. Indication inaonyesha nini? Nashukuru mami sana, alitufundisha maombi na akatupatia kila silaha za kupigana na shetani. Watoto wa mami, siku ya leo tukimbilie wenzetu, hata wale wako nje. Tufunge shetani kwa mnyororo. Bwana Yesu asifiwe. Tusiachukulie mzaha kabisa, kwa sisi hawezi, na tukimbilie wenzetu wale wako nje. Sisi watoto wa mami tusimame imara, Nafanya yale mami alitufundisha, na alijua atakaa na sisi. Bwana Yesu aliteswa na waizi wa Mungu aliye hai, Mungu wa Yerusalemu, tunakushukuru tena kwa wakati huu ambapo umetukutanisha saa hizi. Tunajua wewe ni Mungu wa miujiza. Tunasema ukitenda, tunajua kwamba utatutendea. Kabla sijaomba chochote, naweka Devi na Moshi mkononi mwako. Mungu wa mami wakumbuke. Mungu wa mami waonyeshe ujasiri. Wafunike katika hema lako jinsi uweza kufunika Moses wakati wa Farao. Shetani ashindwe, wakuwawinda ashindwe. Mungu wa mami wakumbuke, washindwe maadui. Mungu wa mami tukumbuke. Angalia, tumepoteza mwenzetu. Kama ni mwanadamu, mwanadamu ashindwe. Mwenye kufanya haya ashindwe. Mungu wa mami, kama ni yako wewe mwenyewe simamia, shuhudia ukweli. Mungu wa mami huo unatujibu. Tunajua tukiomba kwa jina la Mungu wa mami, tunajua huwa tunapata majibu. Shetani ashindwe. Angalia, shetani ameinuka, anataka kupoteza wamama, ana nia mbaya na wamama. Huyo shetani ashindwe, wakutumaliza ashindwe. Mungu wa mami tukumbuke siku ya leo, tukumbuke, usitusahau Mungu wa mami. Sisi tunataja tu Mungu wa mami, hatuna hiyo uwezo, lakini uwezo ni wako Mungu wa mami. Tukumbuke kila wakati, shetani ashindwe, wa kutumaliza ashindwe, wa kutupangia njama mbaya ashindwe, wa kutugonganisha vichwa ashindwe. Mungu wa mami utatukumbuka. Mimi najua yote nimeweka mkononi mwako, tunajua Mungu wa mami utatenda, shetani ashindwe. Sisi ni watoto wa mami na kila wakati tunategemea maombi ya mami. Tunajua utatukumbuka Mungu wa mami. Naomba hayo machache katika jina lako na jina la Yesu Kristo ambaye ni mkombozi wa maisha yetu. Amen.
Mungu wa kwa siku ya leo ametufikisha salama, kama si hatuwezi fika. Nasikia mnaona vile nchi inaenda, hatuendi vizuri, shetani ameinu, lakini kwa uwezo wa Mungu wa mamia tashi wa kuchoma watoto wetu washi moto shuleni ri mtoto, simameni.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi Mluhya kutoka Kisumu na naendelea na masomo na niko na wimbo watoto wa mami naenda paradiso. Watoto wa mami naenda paradiso. Naenda paradiso. Watoto wa mami naenda paradiso. Dunia yote waweza kuniacha, dunia yote waweza kuniacha, lakini Yesu hawezi kutuacha. Ananipenda hawezi kutuacha. Yesu hawezi kutuacha, ananipenda hawezi kutuacha.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mluhya kutoka Kaimosi. Asante.
Bwana Yesu asifiwe watoto wa mami. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mluhya kutoka shuleni bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mtoto wa mami kaniendelea na masomo. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Maragoli kutoka Itherena bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami kutoka Olanga bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni Maragori kutoka Sabatia na bado naendelea na msomo na kuna wimbo. Shetani akipiga simu waambie wrong number, wrong number, Yesu ni namba yangu. Wrong number. Shetani akipiga simu waambie wrong number. Shetani akipiga simu waambie wrong number. Wrong number, Yesu ni namba yangu. Wrong number, Yesu ni namba yangu.
Hakuwa na ukabila, alitulea kwa adabu, alitulisha na kutuvisha mapambo ya kiheshima. Mwenyezi Mungu Maulana, mlinde mami wetu. Wanaoingia polepole kwa mstari nyembamba, mama yao wakaribisha, karibuni watoto wangu, wachunguza tabia zao wapate kurithi ufalme. Mwenyezi Mungu Maulana, mlinde mami wetu. Mungu Baba, twaja mbele zako tukiombea wazazi wetu, ndugu wetu Levina Mose, tuwaweka mikononi mwako. Pia Yerusalemu twaiweka mikononi mwako. Tunaomba tukijua ombi letu limefika. Amen.
Tuimbe. Ni wewe Yesu nimebaki nawe. Ni wewe Yesu nimebaki nawe. Ni wewe Yesu nimebaki nawe. Ni wewe Yesu nimebaki nawe.
Toa confusion, Yesu toa. Asante sana watoto wa mami. Leo ibada itabadilika kidogo, nitahubiri kwa dakika kidogo, nipate washukurani wawili watatu. Baada ya hapo, tunataka, tumejadiliana tukaelewana ya kwamba kuna wengine wanasema wataenda kazi, kuna wengine wanasema nini. Tutakamata msalaba kutoka hapa hadi pale kwa Otanga, tumfikishe huko. Tukamate msalaba twende hadi kwa Otanga, tufunge mama kamba, tuoneshe pia Yerusalemu bado iko hai. Nipate washukurani wawili, nipate washukurani wawili, na shukurani ni kulenga lengo. Naomba washukurani wawili, kulenga lengo. Ukienda mambo mengi sana utaona kidogo ninakukata, lakini sio kwa ubaya. Karibu mtoto wa mami.
Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu wa mami, amenilinda siku zote na tena leo amenilinda, amenifikisha, nimefika kanisani. Nashukuru Mungu wa mami.
Tunaenda nje, tunaenda kula msalaba bado nje. Na madhabahu ni pahali si pa kuleta mchezo wala uongo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inaitwa madhabahu. Leo hii kila mtu ulimwengu huu hako na madhabahu ya kwake. Ndiyo tunatafuta pesa za kwetu, pesa tunatafuta, saa zingine unaweza kosa, lakini madhabahu kila mtu ako nayo. Uliza mwenzako, madhabahu yako ni gani? Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi tunakuja kwa madhabahu, lakini licha ya kutojua kwa madhabahu, kazi ya madhabahu ni nini. Wakati kwa madhabahu utasema uongo, nitawafichulia leo mtu wa kwanza kukufia kwa madhabahu alikuwa nani. Wakati utasema uongo kwa madhabahu, madhabahu itakumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu inataka ukweli, na Mungu anaishi kwenye ukweli. Madhabahu ni pahali kuna uwepo wa Mungu wa mami. Piga Bwana Yesu makofi. Kwa madhabahu kuna uwepo. Bila huu uwepo wa Mungu, mtoto wa mami, hakuna pahali pia utaenda. Ndio maana yake ulikuwa kule nje kwa makanisa mingi sana ukatembea, lakini licha hiyo yote kukua kule, ulifika Yerusalemu, ndio shida yako ikajibiwa. Yerusalemu au haya madhabahu tumesimama sahihi, madhabahu ya Yerusalemu ni madhabahu iliyo hai. Soma mtoto wa mama.
Bwana asifiwe. Kwa maana nitasoma. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kule nyuma, Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa mimi, huyu ni mwanamke Msamaria. Alikuwa ameenda pale kuteka nini? Maji. Wakati ako pale, wakati alikuwa anaenda pale, alipata Yesu akawa amefika pale. Yesu amekaa pale. Katika ile harakati, Yesu akamwambia afanye nini? Ampe nini? Maji. Leo nitaenda tu kwa ufupi tu kwa sababu tunataka tutoke nje. Lakini ukiangalia yule mwanamke akasema sisi na Wayahudi huwa tukui kitu kimoja. Kwa nini alisema hivyo? Wasamaria walikuwa naabudu kwenye milima na Wayahudi walikuwa naabudu Yerusalemu. Watu wengi tumepotelea kwa dini. Mtu unasema mimi ni wa dini fulani, mimi ni wa dini B, mimi ni wa dini A. Siwezi sikiza ule na siwezi sikiza huyu. Lakini Yesu akamwambia, ukiabudu katika roho na kweli utaweza kumuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ambie mwenzako, abudu kwa roho na kweli. Watu wengi tunajifanya katika mwili wa nje, lakini katika roho ya ndani au katika yule mtu wa ndani sisi ni waongo. Tumetenda mengi machafu, tunakuja kwenye madhabahu tunafikiria kana kwamba madhabahu itatutetea, lakini kwenye madhabahu bado kuna moto. Uwepo wa Mungu unataka ukweli. Yerusalemu inataka nini? Wamama, mnataka uongo? Ndio maana yake mami alisema mandazi mbili, si ndio? Mnataka uongo? Yerusalemu inataka nini? Watoto wa Mungu, Wacha niwaambie, mtu wa kwanza katika Agano la Kale, kunao ndio walikufa, lakini wenye walikufa katika madhabahu alikuwa Anania na Safira. Hao ndio walikuwa wa kwanza kufa kwenye madhabahu. Na walikufa kwa madhabahu juu ya nini? Uongo. Uwepo wa Bwana hutaki nini? Uongo. Huwezi kuwa na njia mbili ya Kanaani na njia ingine ya Misri. Madhabahu itafanya nini? Itakukataa. Lazima uamue kufuata njia moja. Ndio maanake unapata watu wengi katika biashara. Ukienda kama Gikomba, ukienda hizi masoko zingine, unapata mtu anasema mimi nilipatiwa kifagio. Mnasikiange hayo maneno? Sasa yule mtu amechukua dhamira yake kuwa na akili yake zote, ameweka kuwa nguvu zake zote zinatoka wapi? Kwa kifagio. Mwingine anasema ni maji, si ndio? Mnaonanga mwingine akimwaga maji hivi ati watu wanaanguka. Si mnajua hiyo? Sasa kuna mtu anaamini kitu fulani ndio madhabahu yangu. Lakini kama wewe mtoto wa mami, amini madhabahu ya Yerusalemu iliyokutetea ndio madhabahu yako iliyo hai. Hii madhabahu ya Yerusalemu wakati unakuja huwa inajibu. Hapo mwanzo kuingia kwenye madhabahu ilikuwa lazima upigiwe kura. Makuhani wangekaa wakupigie kura. Na wakisha kupigia kura wakuvalishe nguo yenye iko na kengele. Ili ukiingia pale ndani kwenye madhabahu, kama wakisikia zile kengele hazitingiziki, watajua huyu mtu alikuwa amekosea au alikuwa na dhambi na amefika pale amefanya nini? Amekufa. Enda soma Biblia yako utaelewa. Na makuhani walikuwa wanapiga kura mara moja kwa mwaka. So mtu alikuwa anaingia kwenye madhabahu mara moja kwa mwaka. Lakini shukuru Yesu Kristo ambaye alikuja akafanya nini? Akatutoa katika hiyo hali. Pasia ikapasuka mara ngapi? Wale mnaonanga movie, pasia ilipasuka mara ngapi? Au hamkuona movie watoto wa mami? Mnaonanga movie ya Yesu? Au mnaonanga Afro Cinema? Sasa pasia ilipasuka mara ngapi? Mara mbili. Katika madhabahu kuna mamlaka. Mtu yote ambaye utamuona anahubiri neno la Bwana na ako katika madhabahu, jua mtoto wa mami anaweza tamka neno na hilo neno likatendeka. Kwa sababu gani nasema hivyo? Angalia mganga. Mnaonanga hizi movie za Nigeria. Mganga ili akuroge wewe au jambo fulani lifanyike kwako, hataenda kwa nyumba yake, atakwambia uende wapi? Kwa wale wazee wake, si ndio? Atakwambia enda kuongea na wazee. Akishaenda pale utaona anasimama kwenye madhabahu yake. Ni kumaanisha kila mtu ana madhabahu yake. Kwenye madhabahu kuna nguvu, lakini madhabahu ya Yerusalemu ina nguvu zaidi kushinda madhabahu zingine zozote. Jina la Yesu lipewe sifa. Usiangalie kule kule nje eti kuna miujiza, eti kuna nini. Unaweza ukajiingiza mahali penye kuma umeingia kwenye makaburi. Tulia Yerusalemu. Ndio maana yake mama akakuimbia tulia, tulia, tulia kwa Yesu mtoto wa mami. Tulia wewe kijana, tulia kwa Yesu ninakwambia. Wewe tulia. Tulia kwa madhabahu ya Yerusalemu itakutetea. Usiweke mguu mmoja Yerusalemu ingine nje. Tulia kwa madhabahu gani? Ya Yerusalemu. Utakuja hapa ukiwa mgonjwa.
Lakini utaona hii madhabahu inatoa majibu. Kuna wengi tumekuja hapa hatukuwa na kitu chochote, lakini madhabahu ilitoa majibu. Saizi wewe unakaa kama mtu, unakaa kama mheshimiwa kwa sababu ya injili ya mami, kwa sababu ya madhabahu ya Yerusalemu. Na hii madhabahu iwatetee watoto wa mami.
Mstari wa 23. Lakini saa inakuja, na hiyo saa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Na Bwana abariki maandiko.
Bwana Yesu asifiwe. Unasikia Yesu anamwambia wale wenye wanaabudu kwa roho na kweli. Ni wangapi hapo wanasemanga ukweli? Inua mkono juu. Kama unasemanga ukweli, inua mkono juu. Kama unasemanga tu ukweli, inua mkono juu. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako semanga ukweli. Juu Bwana anatafuta mtu anafanya nini? Anasema kwa roho na kweli. Nani mwenye anasemanga uongo? Inua tu mkono tu. Tunajifunza injili. Nani anasemanga uongo kidogo? Basi. Hata yule mtoto wa mimi, unaona ameinua mkono huko juu. Anajua ndio upate biashara lazima utumie ka. Si ni kweli wa mimi? So lakini tunajifunza Bwana anasema anatafuta ile roho inasema ukweli. Sasa Yerusalemu ni madhabahu inakushughulikia kwa ukweli. Mami chenye alikuambia utakipata, ni wangapi mmepata? Mwenye mami alisema utapata kitu ukapata, inua mkono juu. Mlipata? Kazi mlipata? Mashamba mlipata? Madhabahu ya Yerusalemu ni madhabahu iliyo ha? Hivyo ndio venye injili iko watoto wa mami. Anashukuru sana. Mungu amewabariki. Tutapotoka hapa twende kwa barabara na adabu. Tuliamuka tukaenda tukapiga injili na tukamaliza tukatoka tukaenda. So tuonyeshe injili ya Yerusalemu kule nje vizuri. Ewe Bwana wa neema, kwaya paza sauti, kwaya paza sauti. Ewe Bwana wa neema, Mungu wa haleluya, haleluya. Anza kuita Mungu wa neema kushughulikie mtoto wa mimi. Kuna wengi mko na mahitaji. Anasema yeye ni wa neema. Itisha neema ya Mungu. Itisha neema iliyokuwa ndani ya Yesu. Itisha neema iliyokuwa ndani ya Mami. Itisha neema iliyokuwa ndani ya Elisha. Ewe Bwana wa neema, haleluya Yesu. Yeye ni Mungu wa utatu. Haleluya. Kwa upendo na huruma. Anza kuombea Yerusalemu watoto wa mimi. Anza kukataa matanga Yerusalemu watoto wa mimi. Anza kuomba watoto wa mimi, anza kunyamaza watoto wa mimi. Kemea makaburi Yerusalemu watoto wa mimi. Kemea kifo kwa nyumba yako watoto wa mimi. Kemea kifo mtoto wa mimi. Ombea mwenzako mtoto wa mimi. Anza kataa kikorofi kwa nyumba yako. Kataa kifo Yerusalemu. Kataa Mungu wa amini, Mungu wa Shadraka. Baba, tunakuja mbele yako siku ya leo. Tunaomba Baba utusamehe dhambi zetu. Tumekuwa tukikwazana, Mungu wa amani, naomba utusamehe. Tengeneza mioyo zetu zikuwe zinasema ukweli. Tunakataa shetani kutaka kutumikia. Kemea, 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 kemea. Yesu toa! Yesu toa! Maajali inakuja wiki inayokuja. Kataa maajali watoto wa mimi. Kemea maajali watoto wa mimi. Kemea maajali, kemea maajali, kemea maajali, kemea maajali, kemea maajali. Yesu toa! Yesu toa! Umwagikaji wa damu, umwagikaji wa damu kwa washiriki, kwa watoto wetu, kwa mashule, umwagikaji wa damu, kemea umwagikaji wa damu, kemea devoshpa, kemea devoshpa, kemea wa majini, kemea wa majini, kemea devoshpa, kemea, kemea, Yesu toa! Yesu toa! Shetani go! Mungu wa amini, tunataka kutoka nje. Takasa barabara, Mungu wa amini. Tufunike, Mungu wa amini. Kugongwa na pikipiki Yesu toa. Kugongwa na magari Yesu toa. Vifo za kusumiwa Yesu toa. Wakutusukumia Yesu ng'oa. Maadui yetu Yesu fyeka. Wabajini Yesu fyeka. Yesu kuniharibu. Shetani go. Mungu wa amini, tulinde tuongoze. Funika familia, Mungu wa amini. Wamepatwa na matanga familia ya Otanga. Wajenge kwa mwamba wako mtakatifu wa Israeli. Baba, yale siombo tuombee. Linda Yerusalemu wote. Linda washiriki wote. Linda watoto wa mami. Tutokapo tuingie utubariki. Roho wa Bwana kuwa mwalimu wetu. Yale siombo tuombee. Tunaomba machache tukiamini katika jina lake Yesu.